Bwana Malaika, mambo vipi?
Wewe unapita wapi huko? Mambo ni poa sana.
Tuambie bwana, mchezo umetamatika, umemalizika katika dimba hili la KMC Stadium. Tuambie dakika 90 ulikuwa umekaa sehemu gani? Kwanza tuanzie hapo.
Dakika 90 mimi nilikuwa nimekaa jukwaani na jukwaa langu lilikuwa ni jukwaa bora sana. Nilipata ofa ya Ahmed Ally.
We
Sawa, wakati naingia tu kwamba leo Ahmed Ally kona naka niite Malaika njoo. Vipi? Nikamwambia kwanza mheshimiwa leo niko vibaya, na akanitunuku. Sawa, akanitunuku akaniambia njoo stadium. Kwa hiyo nikaingia pale VIP. Sawa, maana leo sikuwa na mbwembwe. Ndugu zangu ananipigia simu njoo, nikamwambia mimi niko uzunguni. Muulize, niwaambie niko kuzunguni.
Ahmed leo kakutunuku.
Amenitunuku na ameniambia kwamba sikupati kwenye mtandao, nikamwambia sina simu kubwa. Alicheka sana akaniambia hauna muda mrefu. Yes.
Kwa hiyo leo unatoka una furaha mara mbili.
Yaani furaha ya kwanza 3-0. Furaha ya pili Ahmed Ally kumbe anatambua mchango wangu wa Malaika wa Simba.
Ndio. Na ya tatu
Ya tatu kaniambia sina muda mrefu napata na mzigo wa simu.
Ladack Chasambi hajaingia kwenye furaha yako
Chasambi ni kijana ambaye nilitamani lakini nilimuona mbali. Unajua kuna vitu, Chasambi ni mchezo ambao ucheza ukawa ni bahati mbaya. Ila hii timu ya pinzani, timu ya makopo hii, sawa, wao ndio walipapisha mambo na mpaka kuandika kwenye jezi zao kusema kwamba Chasambi wanamtaka wamchangie fedha. Haya yote waliyafanya wao, lakini mimi naamini Chasambi ni mchezaji mzuri na tio mchezaji bora katika nchi sasa hivi. Yaani katika vijana wa Kitanzania Chasambi ni mchezaji bora sana Tanzania hii.
Tanzania.
Kwa wachezaji wa ndani nitafutie mwingine nani?
Na upande wa pili wanasema na wao wana wachezaji bora.
Nchi labda waniambie kwa nafasi ambayo anacheza yeye nani?
Anaocheza Ladack Chasambi. Wewe huoni pale kuna vyuma pale?
Kama nani?
Wapo wengi kina Chama kina nani wengi sana.
Sasa wale sio Tanzania, nazungumzia katika ndani ya nchi wa Tanzania wenyewe. Na ndio maana kitendo ambacho walichofanya ndugu zetu mimi kiliniuma sana, kwamba kwa nini kijana amekosea, halafu ni Mtanzania, ni kijana mdogo ambaye anaibuka kuwa mchezaji mkubwa katika nchi. Kwa nini amekosea? Watu wanamvamia kuonekana kwamba aliyekosa hakuna mchezaji wote dunia hii ambaye ashakosea. Kumbe tukiangalia katika play wachezaji wengi walikosea kama alivyokosea yeye. Kwa hiyo hichi kitu mimi Chasambi leo kocha namshukuru sana Fadlu kwamba namuona Fadlu ni kocha ambaye ni bora sana. Kamwanzisha na amecheza Chasambi, hakuwa na namba, kila namba ni yake. Na goli lake na magoli yote ya leo.
Ndio limekuwa la funga.
Yes. Yes. Na naamini kabisa, naomba yule msemaji wa mstaafu yule mstaafu yule, naomba kabisa Chasambi akiniangalia akinisikiliza hapa, naomba amtumie namba ya simu, atumiwe hela Chasambi.
Mtakamtumie. Kwani kapu si limepita hujamka?
Kapu lipi?
Hujaliona kapu limepita?
Kapu nataka sio la sisi Simba. Nataka yule msemaji wa mstaafu yule walisema wanataka nani huyo Chasambi awatumie namba, wamtumie hela. Nataka waji hizo fedha wazichange na Chasambi awatumie namba.
Kwa hiyo mnazitaka, mnadai.
Si wenyewe wametaka wenyewe. Kijana amtumie fedha ale bata.
Ahadi ni deni.
Na ndio maana yake ukisema mbele ya media kwamba Chasambi tunataka atoe namba ya simu tumtumie fedha ili aenjoy. Na siku zote mtu yote anayekataa fedha mjinga yeye atakuwa mjinga.
Fedha mjinga?
Wewe utakuwa mjinga. Ukikataa fedha mjinga na wewe utakuwa mjinga.
Kwa hiyo lazima uile.
Ile inatakiwa iliwe. Ile fedha ile ya Manara ni fedha mjinga, inatakiwa iliwe na iliwe ipasavyo. Kwa hiyo Chasambi naomba asigeuke geuke, amtumie namba yake ya simu.
Bwana, mlitolewa kileleni, kuna watu video zilitrend majirani waliota mpaka moto. Dar es Salaam kuna joto, lakini walisema kileleni kuna baridi. Nadhani uliona. Akiwepo Mwalimu Yanga. Hebu mtumie ujumbe wote Mwalimu Yanga.
Ise nafurahi sana. Unajua kwanza, ukiona timu yoyote nchi inaongoza basi jue Simba hajacheza. Kileleni wao walikaa kwa muda. Kama mwanzo nilisema, kama hujazoea kukaa kwenye siti ya mbele kwenye basi, wewe huwezi kuvumilia. Sasa Yanga alikaa pale kwa muda kwa emergency. Sawa, Manteres amemalizika, mnyama amerudi katika nafasi yake. Hii nafasi hii Yanga ambayo yupo sasa hivi ndiyo nafasi yake inayomtambua yeye. Nchi hii Yanga anatambulika kwa nafasi ya pili.
Na hii kauli ya kusema kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 atakwenda kuamua nani anakwenda kukaa kileleni na nani atakuwa chini.
Hii kauli sawa, hii kauli niwaambie kabisa kiuhalisia, sawa.
Andi.
Kauli hii ya kusema wao wanajivunia kwamba sisi Simba Sports Club wanaenda kutufunga, lakini hawajui mipango, mikakati ya Simba ambayo tumeipanga katika mchezo wa tarehe 8. Hakuna mchezaji, hakuna mtu yoyote wa Yanga anayetambua kwamba Simba tumepanga nini, lakini tarehe 8 ni tarehe pekee ambayo haitakuja kutokea katika maisha ya soka nchi hii, na itakuwa ni tarehe ya kihistoria. Yanga anaenda kugeuzwa kama chapati inavyogeuzwa. Subhanallah. Yanga atageuzwa kama chapati inavyogeuzwa. Yule ngariba yule anaisubiria hiyo siku aende akawatese, akawanyanyase wale akina wale mabeki wa Yanga wale, akawatese. Kwa sababu Ngariba shughuli yake amezaliwa kwa ajili ya kuwanyanyasa na kuwatesa au kuwanyanyapaa hawa mabeki wa timu pinzani.
Bwana, shukrani sana.
Msumaduli, unajua Ngariba ni nani?
Ni nani huyo? Nini?
Ngariba ni Mpanzu. Na ambaye ni leo mchezo wa magoli ya leo kabla hajamaliza.
Kwanza. Goli lake la kwanza.
Hapana, sio la kwanza.
NBC Premier League Mpanzu.
La kwanza. Lakini magoli leo matatu leo. Unajua tunasemaje magoli ya leo? Sawa. Goli la kwanza kabisa amechukua, ameweka aua.
Wewe
Si mwanzuri eh? Lakini pia goli la pili amechukua, ameweka Chasambi. Unaona hichi kitu eh? Yaani amechukua, ameweka Chasambi. Lakini hilo goli la tatu hilo. Goli la tatu hilo akachukua, akaweka kwa Ngariba.
Ngariba.
Ngariba. Yaani yule Ngariba akachukua akaweka Ngariba. Watu wasiomjua Ngariba ni Mpanzu.
Wewe. Kwa hiyo mwendelezo kwa Mpanzu utakuwepo, magoli mengi yatamiminika kwa mtazamo wako lakini.
Tayari. Tayari ndugu mwandishi wa habari. Kwanza maombi yangu yote yamekamilika. Mwanzo nilitoa maombi na hapa tena pia naomba kabisa kwa neno la mwisho. Nimalize kwa neno la mwisho, sawa. Ombi langu, sawa. Ombi langu kwa Ngariba, uchawi wote umeshakufa. Sawa, tumeshateketeza nguvu zote za kishirikina. Sasa hivi Mpanzu anaweka magoli kama mvua za masika.
Okay, shukrani sana rafiki yangu.
Asante sana.